Leo nimekuwa naibu spika, kazi ndio zile zile. Kikubwa ninachowaahidi wajumbe wa Baraza la Wawakilishi kwamba tutakuwa na mashirikiano kama walionipatia awali katika ngazi ya uwenyekiti. Lakini jengine pia niwaahidi wananchi wa jimbo la Dimani pia tutakuwa na mashirikiano yale yale ambayo wamenipatia ndani ya jimbo letu, lakini pia kuenda kuisimamia serikali, na pia niwaahidi kwamba tuwe na matumaini mazuri. Na niseme kwamba Baraza la Wawakilishi ni mhimili kati ya mihimili mitatu ya juu ukiacha serikali pamoja na mahakama. Kwa hiyo tutaenda kufanya kazi kwa pamoja tukiwa mihimili mitatu, lakini kwa sifa ile ile au ngazi ile ile ya kumsaidia Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi. Mimi niwaahidi nitashirikiana nao kwenda kufanya kazi kwa pamoja, mradi jambo letu liende vizuri, twende tukaisimamie serikali, lakini pia twende kuona yale maono ya Mheshimiwa Rais katika pale ambapo amefikia katika kipindi cha miaka 5 iliyopita na miaka 5 hii ijayo. Basi tutaenda kushauriana na kumsikiliza na kuona kwamba tunafanya kazi kwa pamoja kati ya mihimili hii mitatu, nikiwa msaidizi wa Mheshimiwa Spika.
Kwa sasa niseme kwamba na nimpe ahadi kwamba Mheshimiwa Rais hatajutia, hatajilaumu, hatutamwangusha. Mimi pamoja na wenzangu ambao nafasi hizi 10, lakini tumepata almost nafasi 8. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema kwamba tuna kila sababu ya kuona kwamba kile ambacho anakitarajia Mheshimiwa Rais ndani ya chombo hiki cha kutunga sheria kwa maana ya Baraza la Wawakilishi kinatendeka na Wazanzibari wanapata maslahi mapana. Inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, na sisi tutatumia nafasi hiyo kumsaidia Mheshimiwa Rais, lakini pia kulisaidia Baraza la Wawakilishi kuhakikisha zile dhamira za serikali yake, lakini dhamira za baraza lenyewe na wananchi kwa ujumla wa Zanzibari zinafikiwa.
Binafsi kama mjumbe wa Baraza la Wawakilishi ninaahidi kwamba nitashirikiana na serikali ambayo Mheshimiwa Rais ataiunda kuona namna bora ya kuyatekeleza kwanza hususan ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo imeainisha mambo kadhaa, priorities 10 ambazo ziko katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kubwa zaidi suala la amani na utulivu, lakini kujenga uchumi pamoja na uchumi wa nchi kwa ujumla na wananchi.
Katika dhamana hii ambayo Mheshimiwa Rais ameonyesha imani yake kwangu kwa ajili ya kuwatumikia wananchi wenzetu, naomba niseme kauli yangu moja: tuendelee kuhubiri amani, upendo, umoja, mshikamano, tukiamini kwamba Zanzibar ni ya kwetu sote, tukiamini serikali hii itakayoundwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ni serikali ya kuwatumikia Wazanzibari wote, naye ni rais wa wote. Na sisi ambao tumepata dhamana hii ya kuwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi tutaisimamia serikali kwa lengo hilo hilo la kuhakikishia ni serikali inayotumikia wananchi wote bila kujali jambo lolote, ili mwisho wa siku kila mmoja ajisikie furaha kuitwa mwananchi wa nchi hii, kila mmoja aone fahari ya kuwa sehemu ya kupata mafanikio na yale matarajio yanayotokana na serikali na watendaji wengine tuliopewa dhamana ndani ya vyombo mbalimbali ikiwemo hichi chombo cha Baraza la Wawakilishi.